热土上，看着眼前孩子们明亮的眼睛，心里既温暖又有一份沉甸甸的牵挂。我知道，在我们看不到的角落，还有很多像你们一样的孩子，正跋涉在成长的陡坡上。有的孩子每天要走几公里山路去上学，书包里只有几本破旧的课本，甚至连一支完整的铅笔都要省着用。有的孩子因为听不见世界的声音，说不出心里的想法，只能在无声的世界里默默渴望，渴望着一本能够看懂的图画书，渴望一次有人陪伴的游戏，渴望有人能够读懂他们眼中对未来的一个期盼。这些孩子眼中的星光，本不该被现实的尘埃遮挡，他们对明天的期盼，本就该被世界温柔回应，而这份回应正是我们今天聚在这里的意义。作为“一带一路”倡议的践行者，中交集团在坦桑尼亚扎根多年，我们修过连接城市和乡村的公路，建过助力贸易畅通的港口，铺过让物资更流通的铁路。但我们始终坚信，互联互通从来不只是钢筋水泥铸就的道路延伸，更是跨越国界、连接人心的情感纽带。就像坦桑尼亚传统乌加马精神一样，大家像一家人一样互帮互助，而中交早已把自己当成了坦桑尼亚大家庭的一员。今天的爱心捐赠，就是我们用行动践行共商、共建、共享理念的小小缩影。我们和当地学校的老师一起，准备了孩子们最需要的东西，有印着彩色图案的书包，里面装着崭新的文具盒、笔记本，还有适合不同年龄段的课外书，希望能让孩子们把知识装回家。有结实耐用的足球，想让大家在课间能够尽情奔跑，享受运动的快乐。我们还带来了米、面、油，希望能让孩子们每天能吃上热乎的饭菜。特别还准备了中国文化手办，有熊猫造型的钥匙扣，想让孩子们在接触这些小礼物时，也能感受到来自中国的善意，知道世界上还有很多人在关心他们。各位朋友，企业的力量从来不止于建做些什么，能为孩子们的成长多添一份力。今天我们的捐赠物资或许有限，但这份跨越山海的情谊是无限的。我们能做的事情或许不多，但我们守护孩子梦想的决心是坚定的。孩子们，我想告诉你们，困难只是暂时的，就像坦桑尼亚草原上的旱季总会过去，雨季一定会到来，带来生机。你们现在付出的每一份努力，都会变成成长的力量。你们眼中的每一束星光，终将照亮前行的道路。中交愿意做你们成长路上的同行者，用爱心搭建一座桥，让古老的丝绸之路在这份守护中延续，就像我们修过的道路一样延续。这份情谊也会一直陪伴着你们。我们期待着有一天能够建设者，中坦友谊的传承者，把今天感受的善意传递给更多需要帮助的人。最后，感谢坦桑尼亚的朋友们对我们的信任，感谢所有为这次活动付出的同事和志愿者，让我们一起为孩子们的成长，为中坦两国的友谊加油。As I stand on the vibrant land of Tanzania today, looking into the bright eyes of the children in front of me, my heart is filled with a monthly a heavy sense of care. I know that in the corners we can't see, there are many children like you who are climbing the steep slope of growth. Some walk several kilometers of mountain road to school every day.
With only a few textbooks in their school bags, and even whole pencil have to the use sparingly. Some can't hear the songs of the world or express their songs. They can only silently near in a slight word. Nearing for a picture book they can understand. Nearing for a game with company, and nearing for the but about what we can do for the people in the land and how we can contribute more for the growth of children. The materials we donate today may be limited, but to the growth of children, the materials we but the friendship across mountains and seas is boundless. The things we can do may be few, but our determination to protect the dreams of these children is firm. Children, I want to tell you, different difficulties are only temporary, just as the dry season on the Tanzania grassland will always pass. The rainy seasons will surely bring vitality. Every bit of effort you put the now will turn into strength of your future. Every ray of starlight in your eyes will eventually light up your path.
Tayari?
Okay. Actually, our company CCCC have worked so many years in Tanzania. So our company focuses on the little children's education. So actually, before years and this year we organize this activity, and today's activity we think is very successful. So in the future, we think we will stay on this activity in the future also. Let the more and more local children get a good education. Today we have distributed some food and bags and pencils to let the children get a good study environment. My name is Mr. Deng.
Hanya Nyirenda.
Subiri, subiri. Uko tayari? Uko tayari. Karibu tujitambulishe na uzungumze kidogo kwa sauti ya juu.
Mimi naitwa Hanya Nyirenda, ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi shule ya msingi Msasani A. Kwa tukio la leo mimi nimefurahi na nawashukuru kama nilivyotangulia kikundi cha Bwana John Young kwa kushiriki leo hapa kwenye shule yetu kuongeza tija katika elimu. Elimu na vifaa walivyovileta vimetusaidia sana sisi wazazi, wanafunzi na walimu kwa ujumla. Pia tunawaombeni timu ya Uchina isikilize yale mawazo aliyesema mwalimu mkuu, kwa maana ya kuomba kifaa cha kudurusia karatasi, ikiwezekana mabomba ya maji, lakini pia wasituchoke pale tutakapohitaji kuwasiliana nao ili tuende sambamba na dunia inavyokwenda. Katika hali hii, mimi nawapongezeni sana waandishi wa habari, vifaa hivi vyombo vya habari na pia balozi wa Uchina. Asanteni.
Asante. Kwa majina naitwa Edward Molel, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Msasani. Awali ya yote napenda niwakaribishe wageni wetu. Kama mlivyowaona ni wageni kutoka ubalozi wa China, ni marafiki zetu. Nafikiri kama mlivyoona wamekuja hapa shuleni kwa ajili ya Makabidhiano ya baadhi ya vitu kwa ajili ya taaluma. Tulionana nao na wakaomba, na bahati nzuri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri walionao na ubalozi huu wa China, wakaona kwamba ni fursa, wakawapa ruhusa kupitia kwa Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa Manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa, na wakaruhusiwa pamoja na idara yetu ya elimu kwa sababu ya ushirikiano mzuri tulionao. Kwa kweli ni watu ambao wanatusaidia na kwa sehemu kubwa wanasukuma ili gurudumu.